Si uliona ile taarifa ambayo ilikuwa inasambaa mitandaoni ikieleza ya kwamba msanii Bushoke anatakiwa kulipwa shilingi milioni 500 kwa amri ya mahakama, na hii anatakiwa kulipwa na Boomplay pamoja na MX Carter ambaye tunafahamu amekuwa akisimamia kazi za wasanii, na hiyo ni kwa sababu kazi zake zimetumika kuchezwa kwenye platform ya Boomplay ambayo imekuwa ikitumika kwa ajili ya mziki ya watu kusikilizia mziki wa Tanzania, hivyo mziki wa Bongo Flava na nyimbo nyingine mbalimbali. Sasa baada ya taarifa hiyo tukaona pia Wakazi aliingia mtandaoni akaandika akionyesha anamuuliza maswali wewe, akimwambia Bushoke ya kwamba 2018 aliwaambia watu wakasikilize muziki yake Boomplay. Leo hii inakuwaje anakuja anasema anawadai Boomplay kwa kucheza kazi zake bila idhini yake, ilikuwaje? So vitu vimekuwa vingi. Niko na Bushoke muda huu hapa na nimemuuliza hayo yote na anafunguka hapa kutujibu ilivyokuwa na ushindi wa kesi yake hiyo ya yeye kutakiwa kulipwa shilingi milioni 500 za Kitanzania. Eti Bushoke, ilikuwaje?
Nyimbo zimeingia mwaka 2018.
Ndio.
Na ambazo ndio inavyoonekana 2018, na kesi tulianza kuulizia mwaka kama 2020 hivi na 21 ndo tukaanza kuulizia uhalali na kila kitu, lakini kesi imefunguliwa nadhani mwaka jana, ni mwaka na kitu kwa jinsi ambavyo imeenda mpaka hukumu imetoka.
Yeah.
Hukumu imetoka jana,
Okay, ilikuwa inasikilizwa mahakama gani?
mahakama ya Kinondoni pale.
Okay. Na hapo mwanzoni labda mliwahi kutafutana na kina Max au kuwatafuta wenyewe wahusika ambao waliupload hizo nyimbo kwa ajili ya kutaka kujua imekuwaje wakafanya hivyo bila kinyume na nyinyi, ama nilitoka tu moja kwa moja mkaamua kwenda mahakamani?
Sure. Ya mwanzo nilianza mimi kama mimi kwa nguvu yangu na uelewa wangu, na niliposhindwa nikapata wakili, niliingia kwa Eka Kata. Kwa hiyo nikaja nikapata wakili, na nilipomuelewesha kuhusu hili jambo, basi pia akaingia hapo na kuanza kunisaidia njia ambazo zinaweza kunisaidia, kwa sababu pia nyingine ambazo nilikuwa natumia hazikuwa sawa, zilikuwa tu zinanichosha. Kwa hiyo akaambia kwa nini usitumie njia kadha wa kadha kadha wa kadha. Basi akafanya hivyo, na pia ikawa ni kuwasiliana nao pia, haikuwa tena kwenda mahakamani, lakini wakawa tu aware kwamba sasa nimepata wakili ambaye anashughulikia yale masuala ambayo tulikuwa tunawasiliana before. Na baada ya hapo tukaenda mahakamani, na hata mahakamani kabla kesi haijaanza tuliwahi kushauriwa pale na mama mmoja alisema, kwa kuwa wote vijana na naona kama mnaongea, mmekuja mnaongea, ni that's how it was. Hata mahakamani tulikuwa hatuonyeshi sura kama vile tuna ugomvi, ilikuwa ni tunatafuta haki tu, yani tulikuwa tunaongea pande zote, tunaingia tunaongea, tunatoka tunaongea. Akasema sidhani kama ni vizuri kudili sana na mahakama, kama mnaweza mkalimaliza wenyewe, maybe mnaweza mkalimaliza vizuri na mkaendeleza biashara zenu. Kwa hiyo tulishauriwa hivyo na tukajaribu kukaa tena kwenye meza na hatukuweza kupata jibu.
Oh.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukachukua step nyingine kupitia wakili wangu anaitwa Clavery Mloe, anamshukuru, amepambana, tumeenda hivyo na tumeweka pia Mungu mbele na hivyo. Kwa hiyo ni hivyo, hakuna lolote baya, sema tu kuna kitu nilikiona kama kina trend kwenye mitandao, Wakazi aliandika na kinaleta picha nyingine kwa upande wangu, nikaona kama kinaleta chuki fulani, sababu angeelewa uhalisia hapa mahakamani tulikuwa tunaongea, na hata mimi wakati naenda jinsi tulivyolianza alikuanza kwa ubaya, ilianza kwa kueleweshana kwanza ni kitu gani tunahitaji, ni wapi hatuelewi, tunahitaji kueleweshwa.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ambapo wao walishindwa kuelewesha ndio ikabidi tupate tafsiri ya mahakama, lakini halina ugomvi, sina ugomvi na Boomplay wala sina ugomvi na MX, na sitaki niwe na ugomvi nao, napenda tu haki iende kama ilivyoenda, na najua wana haki pia kupata rufaa.
Ndio.
Kwa hiyo vyovyote inavyoenda ni kuangalia tu haki itakaposimama. Mi I believe na haki, nao kama wanaamini wana haki, then haki ita prevail. Wakazi ukweli mimi kwa sababu namfahamu Wakazi ana knowledge nyingi sana, mambo mengi kwenye magrupu huwa anashauri, na hata kuna kesi moja mimi na bahati sana watu wengi wanatumia muziki yangu, kuna issue moja nishawahi kumwambia Wakazi, na kuna unauelewa sana, kwa nini usinisaidie kitu fulani kama hiki na hiki, lakini hatukuendelea na nadhani yuko busy sana pia, hakuendelea nalo au labda hakulifuatilia, lakini pia anauelewa mkubwa sana kiasi kwamba ile comment ile alichoandika kimewashangaza watu wengi. Yaani ukisoma hata comments za watu hakuna mtu ambaye ameliunga mkono, na wale ni followers wake ambao wanampenda yeye, wanapenda habari zake maybe, au wanapenda mafunzo yake.
Lakini wameona kwa sababu wanajaji mpaka mahakama kwamba yani ni kama vile ilienda tu ikaamua tu, yani kama vile hakimu alikuwa kalala kalewa, yani umeshanielewa, yani kama vile hakukuwa kuna, yani hakukuwa kama yani kama amechukuliaje sijui, umeelewa? Yani nimeona kama ya elimu yake pia sometimes inamfanya anakuwa anajua sana mpaka anataka apumbaze watu, na yeye ndo anaanza sasa kujipumbaza wa kwanza, kwa sababu hajui kwamba pale mahakamani wale watu walikuja na mawakili, walijipanga, walijua wanaenda wapi, kulikuwa kuna day one, mimi ndo nimeanza kuongea, nimesikilizwa, nimepresent what I had to present, they presented what they had to present. It was not a one day judgment, it was not one day case, haikuwa kesi ya wiki. Yani anakuja anaongea tu kama vile yani nini. Kiukweli nimeona hakutakiwa kufanya vile, kwa sababu pia kama anataka alete room nyingine, yani kwamba mahakama ionekane kwamba haikutenda haki au kama vile haielewi au kama vile sijui eti anaongelea kuhusu swala si eti ameona nimeposti si yani kwa vitu alivyoongea alitakiwa kwanza aelewe, na ilibidi mimi na yeye labda tungekaa tungeeleweshana, asingefanya vile. Na uhakika angeonana hata na yule wakili wangu angeeleweshwa, au hata angeonana na mimi, au angekuwepo mahakamani, au angeiona hukumu, hawezi kuandika vile. Na uhakika atakapoiona hukumu atafuta ile posti, au kwa kuwa tu ni mbishi mbishi fulani ataiacha, lakini itakuwa haina maana yote katika vitu vyake.
Okay, hivi nyimbo zako ambazo zimehusishwa pale ni za zamani ama ni hata za hivi karibuni?
Nyimbo kubwa ambayo imeenda sana pale ni Dunia Njia. Kwa hiyo ni Dunia Njia na hizo nyimbo nyingine za type za nini za miaka hiyo hapo.